Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kodi nyingine kwa mara nyingine imetengenezwa kupitia Spotify. Unaambiwa mrembo Zuhura kutokea WCB aka Zuchu ameandika rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kike Afrika Mashariki kwa kuweza kufikisha streams 1 million kwenye mtandao mgumu zaidi, na izungumzia Spotify. Mwana Has Video ni kama ni mara yako ya kwanza kabisa kututembelea hapa HBTV, lakini pia kama bado huja subscribe, lakini pia hujabonyeza alama kikengele, cha kufanya make sure kwamba umebonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke kwenye heshima kubwa ambayo Zuchu ameiandika kwa kutumia mtandao mkubwa zaidi wa Spotify.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Video ni kwa kutumia mtandao mkubwa zaidi duniani, na izungumzia Spotify, ambao wamekuwa wakitumika kwa ajili ya kuifanya kama platform kwa wasanii kuweza kustream kazi zao international zaidi. Na of course kwa Tanzania Spotify sio kubwa sana kiasi kwamba ukiwauliza watu 10 unaelewa maana ya Spotify, unaweza kukuta watu wawili ama mmoja ndo ambaye anaweza kujibu kuhusiana na neno Spotify. Lakini pia ukienda duniani kote ukauliza zaidi mtandao wa Spotify unafanya vipi kazi, of course kuna baadhi ya watu ambao utakutana nao na watakwambia kwamba ni platform ambayo inatumika kwa ajili ya mauzo ya mziki, na kule watu huwa wana stream kazi za watu, na ndiyo maana pia unakuta wasanii kadhaa huwa wanapost kwenye mitandao yao ya kijamii na kuambia kwamba e bwana, hatimaye tumefanikiwa kuweza kutimiza streams 100,000 kwenye mtandao wa Spotify, ama tumefanikiwa kuweza kufikisha streams 500,000 kwenye mtandao wa Spotify. Na kwa Tanzania hatujafanikiwa kuwapata wasanii wa kike ambao wamefanikiwa sana kufikisha 1 million streams kwa upande wa Spotify. Lakini kwa upande wa Zuchu, ikiwa ni kwa mara ya kwanza, wimbo wa Sukari umeandika rekodi ya kuwa wimbo wa kwanza kuweza kufikisha streams patazo 1 million kwa kutumia mtandao wa Spotify. Zuchu kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kuishana na Harris Billion na kuambia kwamba finally, yani hatimaye, Sukari surpassed the 1 million streams on Spotify and I thank you so much for all the listeners. I'm so grateful. This makes me the first female in East Africa to ever reach 1 million streams on Spotify for a single song. Ati Zuchu anakuwa msanii wa kwanza na wa pekee wa kike Tanzania kupata streams 1 million kwa kutumia mtandao wa Spotify na kwa kupitia single moja. Nikwambia mwana Harris Billion, wimbo wa Sukari ya Zuchu umeandika hiyo historia ambayo kwa mara ya kwanza ndo kwanza imetengenezwa Afrika Mashariki kwa wanawake, Afrika Mashariki kwa wasanii wa kike. Hakuna msanii wa kike ambaye aliwahi kuingia kwenye hizi level kuweza kutimiza idadi ya streams patazo 1 million kwa kutumia platform ya Spotify. Lakini pia mwana Hasbino kutumia akaunti ya Zuchu ameandika hivi: "Thank you and I'm so grateful. I'm grateful. This makes me the first female in East Africa to ever reach 1 million on Spotify as a single song." Ya kwamba kwa kweli sina budi kuweza kushukuru. Ninashukuru sana kwa kunifanya kuwa msanii wa kike wa kwanza Afrika Mashariki kuweza kufikisha streams milioni 1 kwenye mtandao wa Spotify. Kwenye mtandao wa YouTube kwa upande wa Zuchu amefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 44 na kuiandika pia historia kuwa msanii wa kwanza Tanzania kuweza kutazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube na kufikisha idadi kubwa zaidi ya watazamaji kwa upande wa kike pia.
Of course nimepata nafasi ya kuweza kuifuatilia Sukari kwenye platform nyingi ikiwemo Boomplay, kuja Spotify na kuirudisha Audiomack, bila kusahau pia YouTube, lakini pia kwenye platform zote especially kwenye playlist zote za Apple na zingine ambazo wewe unazifahamu. Nimepata nafasi ya kuweza kuifuatilia kwa kina. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo sina budi kukuambia ni kwamba amekuwa akiziandika rekodi kadhaa kwenye mitandao hiyo, ikiwemo kuweza kushika nafasi ya kwanza kwa upande wa iTunes, lakini pia ikiwemo kuweza kuishika nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa YouTube, ikiwemo kuweza kukaa kwa kipindi kirefu zaidi Audiomack, lakini bila kusahau pia yeye kuweza kukaa na kuishikilia nafasi ya kwanza kupitia Boomplay mpaka Boomplay Tanzania kuweza kurecognize nguvu ya Zuchu kwa upande huo. Lakini kwa upande wa mtandao wa YouTube pia Zuchu amekuwa akifanya vizuri kufikia hatua ya kuweza kuwa msanii pekee wa kwanza Afrika ya Mashariki kufikisha idadi kubwa ya watazamaji kwenye mtandao wa YouTube. Mwanzoni wakati natembea kwenye akaunti yake ya YouTube nilikuta wimbo wa Sukari ukiwa na watazamaji wapatao milioni 44, na ilikuwa ni moja kati ya story ambayo niliwahi kuisogeza kwa ajili yako mwana Has_Billion. Sasa hivi itoshe kusema kwamba Zuchu ana watazamaji zaidi ya milioni 46, jambo ambalo linamfanya aendelee kuwa mwanamke wa kwanza kutengeneza rekodi kubwa kwenye mtandao wa YouTube. Lakini kama ambavyo pia ametuambia kwamba kwa mara ya kwanza pia amekuwa ni mwanamke wa kwanza kuitengeneza rekodi pia kwenye mtandao wa Spotify. Amekuwa kila siku akiandika rekodi. Kwa mfano, alikuwa ni mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kutengeneza idadi ya wafuasi 100,000 kwenye mtandao wa YouTube kwa mara ya kwanza kwa kipindi kifupi. Lakini pia alikuwa ni msanii wa kwanza kuweza kutimiza idadi ya wafuasi wapatao milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki kwa haraka zaidi kuliko msanii yeyote. Leo hii amekuwa ni msanii wa kwanza kuiandika historia pia kwenye upande wa Spotify kama msanii wa kwanza kuweza kutimiza idadi kubwa zaidi ya watu ambao wamestream kazi zake kwenye mtandao wa Spotify. Na hili linamfanya Zuhura aka Zuchu kuendelea kuirekodi na kuitengeneza historia mpya ambayo haijawahi kuwekwa na hata mamake kipenzi, namzungumzia Khadija Kopa. Cha kufanya mwana Has_Billion, hebu tutazame hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imani yangu ya kwanza ni kwamba umeshajiunga na kuwa mwanafamilia ya Has_Billion kwa kusubscribe kama ambavyo tumetoka kufanya ama kuona. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na of course itakuwa ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha hakuna na wewe pia story ambayo inakupita kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuendelee kukujuza update zingine ambazo tutakuwa tumezipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.